What? What? How are you? Nyeri, how are you? I can't hear Nyeri. Hey! Nyeri, how are you? I can't hear. All right, all right, come on, turn to the person sitting next to you, give them a high five. Give another one a high five. Waambie tuko hapa tu haha. Miji miji. Nitwakinya. Ati nini? Twende. Nyeri. I said Nyeri. I can't hear Nyeri. Nyeri. The mother of counties. The pioneer county. Nyeri. Nyeri. The county with the most beautiful girls. County that made Baden Powell call this home. The land of Mount Kenya. Kila kitu iko Nyeri. Now, first of all, let's appreciate the salsa dancers. These are your talents from Nyeri. Settle down, settle down. How are you, Nyeri? Thank you so much. Appreciate the salsa dancers here. Oh me, oh my. Tumekaribishwa Nyeri. First of all, let's appreciate Nyeri County for making this happen. Let's appreciate Nyeri County. Wajua kuna kitu ngumu kama kutafuta direction hapa Nyeri. Na tafuta direction hapa nauliza mtu, excuse, natafuta njia ya kwenda Dedan Kimathi. Hapo huwezi enda. Hapo huwezi, unless nikupeleke hapo huwezi jua. Na already niko hapa. Anataka nimfikishe aniambie unaniasha hivyo. Yaani kila kitu mnaona business opportunity. Nyeri ndio the beginning of everything, eh? And this is where we celebrate everyone, si ndio? Appreciate yourself. I'm so excited to be here. And you know, I'm still struggling to count. Mkisema hivyo mnamaanisha ngapi? Ma tukiwa wangapi? Na tukafika saa ngapi? Hizi sign mlitoa wapi hizi sign za vidole zenyu? Tukiwa wangapi? Nikapewa elfu ngapi? Tukiwa wangapi? Who counts like that? Tatu unahesabu ni tatu. Zenyu ni shigana. How? And I don't understand how you name your songs with an English title. Kana funny. Kihiki understanding. Mtu anaweza shindwa ni nini hii mnajaribu kusema. All right, right about now, these guys went to TZ, they come courtesy of SportPesa. Are you ready, Nyeri? Are you ready? Show your love for Kenyan champions, Gor Mahia! Let's go. One, what? What? What do you say to Gor Mahia? I can't hear what do you say? Wapi nduru ya Gor Mahia? Nyeri, allow me to introduce you the winners of Super 8. Walienda Tanzania, wakafunga timu zote, wakakutana na Everton, wakacheza mpaka na akina Rooney. What do you say? How was it, coach, playing in Tanzania against Everton?
Oh, I think the boys did Kenyan football a massive, massive favour. The English press, the world press, They take these players and Gor Mahia into their hearts now because they were on the world stage. Wayne Rooney came into the country and he gave Gor Mahia a platform to go and show their personalities, their soccer skills, and it was a fantastic performance.
Let me have one of the player niambie who scored the goal. Let piga kama piga. Haya, anakwenda na mpira pale Rooney, anachengana na Rooney.
Another good spin ball from the youngster, and he finds Wayne Rooney.
So this was Rooney's goal.
Rooney has a little look up, goes for goal, and scores a fantastic goal! And Wayne Rooney
Then see what happened after that.
pouring players forward. But I tell you what, they have enough in there because Jacques Tuyisenge has headed Gor Mahia level.
How was the experience ukipiga hiyo ball? Okay, yeah, first of all, introduce yourself.
Mimi ni Tuyisenge Jacques. Hiyo bao ilikuwa ni kama ni surprise kwangu kwa sababu sikuwa nawazia kama naweza kufunga bao kama timu hiyo inacheza Premier League, kucheza wachezaji kama Rooney, wanacheza timu kubwa huko Uingereza. Hata sikuwazia kama nitafunga hiyo bao. Hata na mimi nilifurahi sana kufunga hiyo bao.
Asante sana. Okay, let me have one player also from Gor. Ulicheza game ya Hull UK. How was it?
Ilikuwa tricky juu tuliogopa kidogo, hiyo panic kidogo, but ilikuwa experience poa.
All right. Zamani players hawakuwa wanalipwa. What has changed now?
SportPesa vile imekam, at least imechange kila kitu kwa ball ya Kenya. At least now watabaki Kenya watu support kwa ball.
Yeah. How has it been? Modo. You know him?
Morega. John Ndirangu Softy. John Mkori.
Wasichana wanakupepeaga nini wewe? Ehe.
Mkori ninacheza Gor, mimi ni Mkikuyu. Anyway, na thank God ilikuwa experience poa.
Eh.
At least hata venye game iliisha, Rooney kuja kunishake hand. Sikuamini.
Au kumwambia uko na kaproti hapa Ruai. Akikaa akifikiria.
Nashukuru God tu kwa yote.
Yeah, asante.
Thanks.
Kazi, kazi. TM, how has it been now since we got sponsorship? How has it been now and in the past? What's the difference?
Thank you, Churchill. I think I must confess that it was difficult sometimes back, especially for the teams. Salaries was difficult to get or to pay. So many things, equipments, traveling. But since SportPesa came in, life of the players, life of our families has really changed. For example, we no longer talk of salary in arrears. We no longer talk of traveling problems. By the way, Gor is the only team in this country which flies everywhere except where there is no landing base.
Hey, and you don't say, you don't say. But does he say? Does he say? Hey, aye, Joe.
Churchill, there's something which I wanted to share and it is really burning.
Please.
This is the introduced tax. This 35% tax which is introduced, I would say that it is the first one in this country, and I'm appealing to the government, more so to His Excellency, to go and revalue, go and reassess this thing, because in the whole country, there is nowhere where we can have tax on revenue. Tax on revenue, it means, I want to give you a very simple example. You are owning a matatu. By the end of the day, you have the driver, you are paying 5,000. You are paying the conductor 2,000, that is 7,000. And the kanjo 1,000.
You made a profit of 2,000 because you had 10,000 collected in a day. If there is 35% tax on 10,000, it means you are going to pay tax of 3,500. Churchill, you have now a loss of 1,500. And that is not enough. You are again going to pay what we call corporate tax of 30%. So in other words, SportPesa is going to end up paying 65% tax on the collection. I do think I'm appealing to the government that this is really going to be expensive and we may end up losing SportPesa because of this. And if that is the case, then we are going to go back to the drains where we were before and where we are not going to fly anymore.
All right, let's show you up for Gor Mahia.
Coming up after the break.
Yenyewe inaweza toshea kura ya Tharaka Nithi.
Now, NTV, something amazing from NTV. Every time you watch NTV, you stand to win at the top of every hour. Now, Asema, answer 3 questions and you can angukia up to 30 million, just like that. Thank you, NTV, for support. Inaitwa Angukia Chapa. So every time you watch NTV, unaangukia Chapa. And thank you so much, NTV, for standing with us. Now, introducing the very talented Jemutai. Let's go.
We. Jambo. Jambo Nyeri. Hiyo nduru nisimame gavana. Wacha nikunywe na Jaisa. Jibambe. We, kuna mtu amewambia venye wasichana wa Nairobi wanawasengenya watu wa Nairobi. Watu wanasema oh, watu wa Nyeri wanapenda kuweka supu kwa chakula. But unajua hiyo mosheneko na ukweli. Juu wenyewe wasichana wenyu ni wasupu. Nakwambia nimeenda leo lunch nikaitisha samaki. Nikaletewa samaki na supu nani. So nikashinda nitakula ama nitaanza fishing. Ilikuwa na supu mingi hadi rafiki yangu alinipigia akiwa Nairobi akaniambia, Nyeri kuko aje? Nikamwambia nishafika, hata niko hapa nakata maji. Na ni lunch nakula. Unajua kitu moja watu wajuangi na watu wa huku kwenyu ni ati watu wanafikiria mnapenda pesa lakini mnapenda kufanya kazi na bidii na akili, si ndio? Unajua kuna story ingine hapo ati mzungu na Mkikuyu walienda kufungua supermarket. So after amefungua supermarket wamejenga ikakuwa kubwa, wakaamua tugawane, kila mtu akuwe na supermarket yake na section yake. So akagawana, mzungu akaita yake supermarket, Mkikuyu akafikiria akaona aita yake entrance. Leo asubuhi nimekuwa excited kukuja Nyeri. Ni first time yangu kweli. So hata sikuwa najua ni pesa ngapi na nilikuwa na 200. So nikapanda matatu. Nikiwa kwa matatu nikauliza makanga kwenda Nyeri ni pesa ngapi? Akaniambia 250. Nikamwambia niko na 200. Lakini nichukishie mali pesa yangu itaishia. So nikapanda, kulikuwa na mtu amelipia hadi Nyeri lakini akashukia Karatina. So nikaamuka kwa kiti yangu nikaenda nikakalia kiti yake. Nikamwambia makanga tafuta mwenye atachasilia hiyo kiti. Mimi nimalizie hii. Unajua brother yangu ako na mtoto anaitwa Korir. Na tumlaumu juu ya kuwa mjinga, juu shule hakuwa anasomanga. Hakuwa anasoma juu alikuwa anajua akifika nyumbani atasomewa. So juzi kumekuwa na, umeona hii story ya ballot box?
Ati hiyo imepelekwa koti sijui nini. Akaniambia, sasa auntie, venye wanapeleka hii story kotini, si wasichana wote mshikane mtoke kwa box. Kwanza mimi box niliingia yenyewe inaweza toshea kura ya Tharaka Nithi. So juzi kulikuwa na nini ya WF, mliona hiyo? Ya under 18. So akaniambia auntie naenda. Nikamwambia Korir, na miaka yako yote 25 unaenda? Akasema nanyoa ndefu na niende niseme nilizaliwa 2000. So nitakuwa na 17 years. So akaenda akakimbia na ukweli akawin. So after amewin interview, mtu akufanya interview akakuja akamwambia, that was amazing. So how long have you been running? Akasema, my friend, I've been running for 25 years. Sasa huyo reporter akashangaa, for 25 years na hii ni 18? Akasema yes. 7 years before nizaliwe mamangu alikuwa anataka kuzaa mkimbiaji. So for 7 years I was running in her mind. Lakini kama kuna watu wanafaa kufanya kazi kwa stima ni wasichana wa Nyeri. Juu nyinyi ndio mnajua mambo ya transformer. Aya, asante.
One thing about Churchill Show is more than just comedy. It's important that you get something to go home with, not just a laugh, laugh, alafu inakuwa tu imekuwa imeisha hivyo, right? So today we have an opportunity to learn one or two things. A lot of questions been asked. Let's appreciate NEMA. They are part of making this show possible tonight. Let's appreciate NEMA. And most importantly, there's a story they have about banning of plastic paper bags, plastic bags, all right? And we're lucky to have the Director General of NEMA. Let's appreciate Professor Wahu. Ladies and gentlemen, pigeni makofi as he comes. Karibu sana, Professor. All right, so pigeni makofi, DG. Of course, karibu sana. Welcome, welcome. Have a seat. Of course, Miss Environment 2016 and Mr. Environment 2017. Six is saying, all right. Karibu sana, Professor. Asante. Hii mambo ya plastic bags ban. What is it all about?
Thank you, Churchill. You know, Churchill, Nyeri has been one of the biggest problems to us about plastics. Their dump site is a big problem, so it's good we are here. I think they understand. Ukitaka kujua, kama ukienda Northeastern, utaka kujua hata kama ni usiku, you are approaching a town. About 5 kilometers away, huwezi potea, unafuata tu polythene, you'll find a town or a village. That's how serious it is.
Now, by the way, what are the effects za hii plastics kwa marine now?
You know, it doesn't matter. If you are a pastoralist, it's a big problem. The problems in Nairobi, flooding, polythene. Even the cholera we are having right now. Now, if you look at it very seriously, just solving the problem of plastic, na sio zote tuna ban. We are actually looking for carrier bag, the one where you put stuff inside.
Zile umebeba nini?
The one with the handles, na something called guseo makalio.
Madondo, madondo, chapati.
Alafu zingine zile tunawekewa soup, zile tunawekewa maziwa, those flimsy ones, very thin ones. But the industrial packaging and the ones which are in contact with the product, those ones are not banned.
And what are some of the health effects?
Health effects, I talked about cholera, the most simplest thing. Number two, ng'ombe. Kuna watu hata butchers hawapendi hii kazi ya plastic. Ng'ombe inanunuliwa, inapimwa, inakuja kilo 600. Ikichinjwa, inatolewa 30 kilograms of plastic. Sio ni hasara. If you look at the clogging of drainages, water settles in areas where it's not supposed to settle. We have mosquitoes, we get malaria. Those of you who are burning, because a lot of you think the best way to get rid of plastic ni kuchoma ama kuweka takataka unapiga kiberiti. That smoke, those dioxins, what you are breathing in is unhealthy to you. Isitoshe, you put polythene food in a microwave. Because a lot of us are used to that.
That is a big problem. It's going to affect you. Those are chemicals. You know, polythene is a petrochemical. So that is what you are ingesting, dioxins, you are ingesting poison. So this is what we want to stop you from doing.
And so what are the alternatives? Sasa umetoa plastic, wewe tufanye nini?
So the alternatives, we have kikapu, we have kiondos. Those of you who perhaps will find this you want to use many times. Paper, karatasi hii ya kaki. You know, kuna watu wanasema ati mkienda kwa kaki tutamaliza miti. That is not true. Kaki is not made from hardwood. It is made from softwood. Some of the trees we grow, kama grevillea, it doesn't make good wood. So you don't sell it. Mnakatia ng'ombe majani, but when you want to make wood, it's not sustainable. You can sell that for softwood na inatengeneza karatasi. So we are going to create markets for afforestation, and it's a very good thing. We are going to create more jobs than we are going to lose. And we are confident about that.
Excellent. Finally. And that's great. Nipigieni makofi DG. So what has been the engagement so far? Mmefanya nini?
For 15 years, we've been talking with the people who make plastics. And about 20 years ago, there wasn't much plastic in Kenya. Kulikuwa hakuna.
Hata sukari ilikuwa kwa ile ya brown.
Yeah, brown. And people used to go to the market with a kikapu. What we want to say is this. Where we want to go is the way of recycling. Wale watu ambao wanataka saa hii kuanzisha industries are alternatives, and there are very many from reeds in the swamps, which we are not using, grass, banana leaves. There are many, many, many. And Kenyans are going to invest in that, and they are going to be available to you.
You are to introduce us to someone very special as you finish.
Yeah, I want to invite my PS, Mr.
Yeah.
Sunkuli.
Let's appreciate Mr. Sunkuli as he makes his way here.
Hado Ajeri Muriega. Muriega. Thank you, Churchill. We are just here to in support of NEMA to tell Kenyans from here in Nyeri that we are determined to get rid of plastic from our streets. Watu wa Nyeri, mna support plastic bags ban? Inua mkono kuonyesha hiyo. That is opinion poll. Kenyans don't want plastic, and we are determined to do that.
Imeisha.
Thank you, Nyeri. Let's clean the environment. Let's support NEMA. We thank industries that are supporting us in producing reusables, and we are prepared to provide incentives for such companies. Support our environment, a clean environment. Thank you very much.
So tumekubali we ban the plastic bag, si ndio? Seri, yeah, exclamation, wale exclamation, Nyeri. Inaanzia hapa, all right? And thank you very much, DG. Thank you so much, Bwana PS. Thank you so much for calling for that action. Asante sana. Let's appreciate them as they take their seat. Asante sana.
Give it up for Karwembo. Hey, thank you. Muriega. Andu a Nyeri muriega. Nĩ ndakena mũno. Karibuni sana Nyeri. This is the most unique county. Vitu zenye zinapatikana hapa, hakuna kaunti ingine utaenda utazipata. Hata wanyama wenye wako hapa ni very unique. Kwa nini? Mpaka ndege zenye ziko hapa na ni wild animals, zo ucommunicate kutuambia kitu. Kuna ndege zinakuanga hapa Kamukunji, hapa tu kwa hii miti. Ukipita hapo chini ya hiyo miti iko hapo, ukiwa na wife haziongei. Goja upite hapo, umepigwa na ubachala, hauna mtu, zinakuonaga hapo ukipita na mahindi ya kuchoma. Unasikia zote ni kama zinakupea encouragement ama zinakuthreaten. Oa! Oa! Alafu we unaona zinakuchomea picha, unachukua ile mahindi unataka kuigonga. Unasikia zote kumbe zinakujua. Oa! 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 Zikichomoka zikiendaga. We unafikiria umewin. The following day Kumbe zilikufuata mpaka kwenu, na ubachelor wako unagojea mamako aamke akupikie chai, unasikia asubuhi tena oa. Unique county. Hapa tuko na legends wetu wenye huwezi wapata mahali pengine popote. Tuko na legend Baden Powell, si ni wa hapa kwetu, hapa Nyeri. Tuko na legend mwingine, our very own comedian Wandindi. Wapi makofi ya Wandindi? Wandindi ni wa hapa kwetu. He is the only man in the whole world mwenye ana consult instrument yake ndio wa communicate. Wandindi ni yule mzee wa Wandindi. Salimia hawa watu. Mnamjua? Unajua tume grow up na yeye mpaka akienda sokoni hawezi nunua kitu kama haja consult Wandindi. Unampataga Wandindi, tukule nini sapa? Ati ugali na chapati. Kwa nini? Ati unga ya ugali ni bei kali. Yaani Wandindi ni Mungu huwa hakunywi pombe. Kama angekuwa anakunywa, unajua wangekuwa wanalewa wote na Wandindi yake. Wanaenda anainunulia pombe alafu anaboeka, wote wamelewa. Wandindi. Umelewa. Si twende nyumbani. Ati hapana. Utakunywa nyingine. Unataka nini? Ati unataka keki? Kwa nini? Ati hata Uhuru alikunywa. These are unique things that are only found in Nyeri. Hata zile vitabu sisi tulisoma, vitabu tukiwa primary school, they are only found in Nyeri. Sijui tulikuwa tunapewa kitabu cha Kiingereza, English book, lakini tunaisoma kwa Kikuyu. Wangapi walisoma Read With Us? Mlisoma Read With Us? Kale ka kitabu hatukuwa tunajua kusoma, we used to inherit from our old elder brothers and sisters. Haujui kusoma, kalikuwa kanaenda here are Mr. and Mrs. Kamau. Mnakajua? Haya, twende. Here are Mr. and Mrs. and the boy is, the girl is, the baby is. Ukihumbũria page 3 wakoragwo ũnyitĩte mwaki. The boy is Peter. Wake up, Tom. He is waking up. Get up, Tom. He is getting up. Mary, Mary, where is my pencil? Please look for my pencil. The cat said, meow. It ran away. Karĩ kabuku ga gĩthũngũ no twagathoma na Gĩkũyũ. Thĩna warĩ ũmwe. Kabuku gaka nĩ tũgũthoma wega mũno tũkĩina here are Mr. and Mrs. Kamau. O sentence ĩyo mwarimũ amĩoe kuma ibuku-inĩ amĩandĩke blackboard-inĩ ũguo akwĩre ũthome mana nĩho ũkũinaga mũndũ ndamenyaga. Wambagĩrĩria atĩ handĩkĩtwo wega mũno board-inĩ here are Mr. and Mrs. Kamau, ũkerwo karwĩmbo stand up and read for us. Waiguaga he here here a a a ĩyo nĩ R ũrathoma ale ale ale. Akorwo kũrĩ rĩtwa rĩa tũtukanagia nĩ rĩtwa Mr, tondũ rĩandĩkagwo M na R na full stop. Waigua mũndũ akinya hau are mwa. Ndakwĩra kĩũndũ kĩu kũrĩ andũ gĩtatigire tũgĩthoma primary Magĩthoma gĩkĩrega kũmatiga nginya ũmũthĩ ũyũ kanitha-inĩ ma mũndũ wamenyerete gũkarĩkĩrio sentence nĩ mwarimũ tondũ wathomaga here mwarimũ agakũrĩkĩria hia. Kũrĩ andũ mamenyerire kũrĩkĩrio ma ũmũthĩ ũyũ mokaga kanitha-inĩ metagĩrĩra mũhunjia marĩkĩrie akambĩrĩria na gugigi gugigi gugi mũhunjia akamũrĩkĩria gũgĩkinya ati ati atiri mũhunjia akamũrĩkĩria atĩrĩ ati rĩu akinyaga handũ akambĩrĩria kũruta thauti cia nyamũ ũiguaga tarĩ nyamũ icerire kanitha-inĩ ati ati mau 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 mũhunjia akamũrĩkĩria maũndũ mo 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 mothe me narĩo iho ho ihoya. Njĩtagwo Karwĩmbo kuma Othaya, thank you.
Coming up after the break.
Tofauti yako na nduthi ni mafuta.
Show your love for one and only MCA Trucking.
DJ kata wa. Enyewe huku ni Nyeri. Nimeona time mlikuwa mmeinua vidole, mmekata hadi kucha. Hadi nyasi huku. Hizi mlikata pia. Hizi ni onyo ama? Unajua hiyo story yenu ilitufikia tao hadi ikatushtua. Hiyo wakati haugeenda kwa duka upate mtu na bibi yake wanauza, bibi yake akuulize unatakaje, umwambie mkate. Ongeza, geukia mwenzako mwambie vitu vitakao vikatagwo. Triki sana. Mnakaa poa sana wa. Mrepo. Sasa yajibu haraka. Unajua siku hizi hawezi kuambia mambo, inamaliza lipstick. Wamechange salamu siku hizi wako hi. Si ni ukweli warembo? Wazee, watu wa Nairobi wamewamiss sana. Nairobi tuko fiti sana. Kitu kidogo hivi inatusumbua kidogo. Mtu akienda haja dogo inaitawa short call kwa Kiingereza, si ndio? Akienda haja kubwa. Sasa kuna ingine hapo triki imetokea saa hii inaitwa call error. Iko manze. Si haja kubwa na si haja dogo, lakini inakupelekesha vibaya sana. Ushaiendesha hadi ukaona tofauti yako na nduthi ni mafuta. Na si hata ni mafuta, juu nduthi ni kukunywa inakunywa, wewe unajipaka. Wala hiyo kitu ni mbaya. Lakini si tunakuwa rada tao. Tulisikia tu imetokea. Tukauliza ni nini inasababisha hii kitu, tukaambiwa uchafu. Hapo nayo tukaanza tukasema sisi uchafu hatuna. Tukaanza kusikiza ngoma zote za Wasafi. Tuko tu hivi, tukichoka na Wasafi tuko safi sana, safi sana. Tunaona kipindupindu ndio hii hapa, tuko safi sana. Tunaiacha inaendea wale watu wanasikiza ngoma za uchafu za Nicki Minaj, anakoda. Mtu anaenda kukoda naye huko. Lakini tukakaa hivi tukaona hizi mama vidudu zinasababishwa na nani hapa wanakula ile pesa ya siasa inapeanwa na wanasiasa. Noti inatoka kwa mwanasiasa kabla ikufikie imepitia mikono so moja, imeshikashikwa na uchafu, ikikufikia iko na kipindupindu. Wewe unaiweka kwa mfuko, unaenda kwa duka kubai kitu, unatoa dhao, Unashtukia Kenyatta hayuko, amekimbia choo. Geukia mwenzako mwambie tricky sana. Siasa, saa hii, siasa tao Nairobi kuna nuka siasa. Tukiamu siasa kila wakati. Hadi ikabidi tuchange vitu zingine kama hairstyle yako. Umeona imechange? Sisi sote kwa rede tumenyoa hivi. Hii hairstyle inaitwaje? Inaitwa box. Ndio tusisahau ballot. Ukitupata tumesimama hivi tao, unaweza dhani ni polling station. Na kama ballot box. Inabidi tujishike hivi tusitumbukiziwe kura. Ukiweza mwambie tricky zaidi. Unasema tao kila wakati. Kwanza hizi mavitu za kura zenye wanasiasa wanaita watu. Unapata hapo mwanasiasa kwa rally ya mwanasiasa, watu wako na kura ni maregular. VIP yote ni machokora. Wako hapo mbele hivyo. Wapo VIP wakitoa zile vitu zao za kutupa ma t-shirt, machokora ndo wanachukua na hawana kura. Hadi sasa hivi unaweza patana na chokora tao amevaa t-shirt ya Maendeleo Chap Chap na anatembea hivi. Unashangaa. Yaani t-shirt ni chap chap kuliko chokora. Kama siku hizi Masereti, sijui kanatoa wapi hizo vitu za siasa. Siku hizi kanavaa t-shirt ya Jubilee, huku kwa kichwa kamewanasa na kofia ya NASA, halafu kanaongea kama mtu wa Ford Kenya. Hadi kakisimama hivi unaweza dhani ni ukuta ya posta. Yaani siasa, lakini uzuri wa Masereti ni moja. Yeye hana ukabila hata kidogo wakati wa siasa. Juu baba ya Masereti ni Mjaluo, mama yake ni Mgikuyu na Masereti mwenyewe ni Mmasai. Hadi akienda kwa hoteli anakulaga waru na samaki, alafu akishika anaruka hiyo bill kama Mmasai. Asanteni sana Nyeri.
Today mumeonyesha mapenzi yenu kwetu sana na tumefurahi. So appreciate yourselves, Nyeri people. And in the same manner, we came with goodie goodies for you and some good news za Safaricom Flex Bundles. Do you know what are Flex Bundles? These are an easy way to manage your calls, SMSs and data. Sana sana wale wasichana wanapenda sana kukua online. Moshene. Hebu hii kamera inafanyanga zile nini za Instagram. Hebu I see. Wale wasichana wanakuanga hapa. Guy, kitu ni mzito. Umeshika hivi simu, unajipiga picha za Instagram. Wala wanashindaga kufanya hivi, sijui yako ka video kanawekangwa aje. Wanakuanga hapo, sijui why girls always data bundles ziko juu. Wanaeka, wanafinya, wanajirecord na mna recordingi mahali ambapo mmeenda salon, wanaonyesha watu kichwa. Ha. Alafu sijui mbona wanamalizianga hapa na hakuna kitu huko nyuma, lakini wacha niwaambie kitu tunaonanga ni mgongo. Kwa hapa data bundle huwa zimekatika. I have good news for you. Hakuna kukatika tena. All what you need to do is get Flex Bundles from Safaricom. Uta SMS, utapiga simu, utatumia your mobile data bundles bila shida. Hazikatiki. Alafu every time you use your M-Pesa, when you transact, unatumia Shosho Pesa, Mami Pesa, you earn 3 units per transaction, ile ya 100 shillings and above. And of course, you get to save a lot of money with Flex Bundles. Trust me, with Flex Bundles, you're saving 35% saving on data, calls and SMSs. How do you join Flex Bundles? Mnashangaa, si ndio? You just dial star 100. Sijasikia star 100. And there you are. You have Flex Bundles. Tupigie Safaricom makofi kwa kutuletea Flex Bundles. All right, I forgot also to say, with 2,000 Kenya shillings, ukinunua unatumia 1999 shillings na unapata 2,700 Flex Bundles. Hakuna kutop up tena the whole month. That's it.
All right, but right about now, I want to introduce the guy who's trending right now worldwide. He's been all over doing BBC interviews and everything you can think about. Yalio? Yalio? Rise up on your feet, let's do it. Give it up for MC Jage.
Tilambu, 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 laizi mobia malekani, mabadiliko, mabadiliko, tunajua hatutawahi kosa maji. Kila mtu sema tilambu, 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 laizi mobia malekani, mabadiliko, mabadiliko, tunajua hatutawahi kosa maji. Churchill, kuja kuja hapa tundance. Unajua hapa lazima uweke miguu hivi. Hivyo. Alafu wapi ndulu ya Churchill wewe? Alafu unafanya hivi